Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Hii ndio BM Online TV, tukiwa tunaendelea kukupatia ule mwendelezo wa mambo mazuri yanayotoka Lake Zone, na hapa tukiwa jijini Mwanza. Huwezi zungumzia Mwanza kama haujaizungumzia hip hop, huwezi zungumzia Mwanza kama hujaizungumzia Laga. It's okay, na niko maeneo ya Kisesa. Ukweli ni kwamba huwezi zungumzia Kisesa kama hujamwongelea mtu mzima Dudu Baya. Lakini katika kitaa hicho hicho cha Kisesa leo naenda kukutanisha na mwamba mwingine, huyu mwite Goliati. Goliati tumeambiwa anapatikana mitaa fulani hivi ya Kisesa ambayo tumetimba hadi kwa wanaye, ambapo tumekuja hapa ndani ya Kiss Barbers ambako tumeambiwa tunaweza tukakutana na Goliati. Tuingie ndani wote kwa pamoja tuweze kuifurahia na kupata kujua mengi toka kwa huyu hapa mkali Goliati ambaye amehiti na kazi zake nyingi, lakini leo unaenda kujua mengi yaliyo mengi zaidi. Niko na mwanangu J Star nyuma ya kamera hapo, mambo yanapendeza. Niite Baba Star aka Mr MC, na hii ndio BM Online TV. Woza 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 woza, oi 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 oi, good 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 mzee, good mzee, good mzee, good mzee. Anansumbuaga sana J Star. Naje mzee?
I say Goliati ni poa full kabisa.
What's up? Good. Kisesa hood.
Sasa hudi ndo maskani, I say ni surprise Baba Star.
Asante mtu mzima. Basi mimi nikwambie kitu. Hai, mambo mdada. Uko fresh mami. Pendeza eh? Asante, niko na mwanangu J Star kama unavyomuona. Yep, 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 yep. Asante, mimi nadhani hii sehemu itatuhusu sana. Sehemu itatuhusu sana.
Miaka sio miaka, ni miezi kadhaa imeweza kupita hatujaonana Baba Star, ila of course tupo na Mungu anajalia pia.
Goliath.
Yeah. Ukizingatia kwamba Goliati ni mtu ambaye anakuwa kila siku na Kilomita ni nyimbo ambayo angalau iliniweka kwenye ramani ya muziki kiasi kwamba hadi watu wakawa wanajua Goliati anafanya kitu gani saa hizi. Kwa hiyo Kilomita ina historia, ina alama kabisa katika muziki wangu, maisha yangu ya muziki pia. Ni ngoma ambayo nilitoa mwaka 2017 lakini bado inafanya vizuri na of course imeendelea kufanya vizuri pia. Yani hadi kipindi ambacho nakuwa nachia ngoma nyingine ni kipindi ambacho ngoma ile inazidi kufanya vizuri. Ile Kilomita ilivyoishia pale ilifuata Isokee mwaka jana 2018 na ilikuwa ni mwezi wa 4 wa 5 hivi niliweza kuachia ile ngoma. Ukiangalia ni length ya mwaka mmoja. Kwa hiyo mwaka mmoja umepita kiasi kwamba saizi tena tunaenda kwanza, tumeanza mwaka mwingine, mwezi wa 5 umepita, mwaka ushaanza. Kwa maana hiyo Goliati ana deni la ngoma nyingine, lakini imeweza kudumu ile ngoma, ninafanya vizuri, inaleta shows za hapa. Of course Goliati ni mtu ambaye anaamini katika kazi kwanza. Wanasema hata unaweza kuwa na kiki, lakini kama mashabiki hawaelewi muziki wako hawaelewi tu. Kwa hiyo unaweza kufanya kiki,
Kuna kitu kilizungumziwa, Goliati katekwa, Goliati kafikishwa hospitali. Hili ni kick ama ni tukio halisi?
sio kiki.
Kwa nini sio kick?
Pale ni tukio halisi liliweza kunitokea na of course ni
Goliati ulitekwa ama ulivamiwa?
ile pale nilivamiwa, ni kutekwa.
Hukutekwa.
Dudu ni blow, ni mtu ambaye nimeshare naye vitu vingi na of course tumekuwa karibu zaidi mwaka juzi na Godfrey Tumaini, japo kipindi hicho naenda Mbeya kwa mara ya kwanza chuo kikuu, tulikuwa tunawasiliana kwa ukaribu na Dudu Baya. Alikuwa kama wewe ukipata njoo Dar es Salaam tufanye hiki na hiki, mipango ile ya hapa na pale.
Umewahi kuwa msaada wa direct katika maisha yako?
Ya kwa namna moja ama nyingine. Kuna kipindi fulani mwaka kipindi natoa Kilomita nidondoka DSM na alikuwa ni brother ambaye alikuwa na fight kwa ajili ya kuweza kunifikishia kazi zangu media kadhaa pale Dar es Salaam. Kwa hiyo alipambana kwa kiasi fulani na of course yupo kama brother, ni brother pia. Nafikiri sanaa watu wanaichukulia kila mtu kwa jicho lake, anaitazama kwa namna yake. Tukisema ranking ya Chila ya Yankila kuja wasanii wengine ambao wameweza kufikia level zile, naweza tukasema kwa kiasi fulani wasanii wa mwanzo wanapambana sana, ila kuna namna ambayo inakuwa inaitwa nini in time, yani ni muda, kila mtu ana muda wake wa kuweza kufanya vizuri zaidi. Lakini kwa nchi ya Yankila hakuishia Yankila peke yake. Ukiangalia baada ya Yankila kuna vichwa vilikuja, kuna kina Koyo, kuna Chama the Best, kuna watu wengi ambao wanakuja, kina Edward walifanya Poe Duboy na wengine wengi ki Mwanza.
Sasa hivi unawaona wapi?
Wale brothers wapo wanafanya kwa nafasi zao of course, lakini kwa namna fulani naona wana support. The support kwa upande wangu wananisupport nikiwa na kitu kizuri of course wanashare. Kitu ambacho nakiangalia zaidi nafikiri ni muziki mzuri, na ujue muziki ni biashara. Kwa hiyo inapokuja swala la Mtu kulalamika kwamba sisapotiwi na media fulani, pengine labda inatokea labda ile mtu anatengeneza ile trust kwa watu kwamba waweze kumwamini. Mfano mimi mwenyewe kuna kipindi napata wakati mgumu, sisemi nilikuwa napata wakati mgumu. Kuna mtu mwingine unaweza kumpelekea kazi nzuri akasema huyu jamaa anaweza kweli na vitu kama hivyo, lakini kumbe mwisho siku akija akasikiliza kazi akaona akasema anaku appreciate, anasema huyu jamaa anaweza, acha tumsupport. Ni ngoma baada ya ngoma. Sisi tunazungumza ni Julai. Of course Agosti tuna project moja mpya, ni kubwa, ni nzuri. Goliati ana nyimbo nyingi. Akikaa kimya mwaka mzima sio kwamba afanyi kazi. Goliati anakuwa anafanya kazi nyingi, na of course kwenye stone na ngoma nyingi sana. Kuna collab na wasanii wakubwa, kuna wakati na watu wengine baadhi, lakini of course ni ngoma nzuri. Lakini Agosti na promise kupitia BM Goliati anaenda kurelease track moja nzuri, ni pendwa pia, wataipenda naamini.
It's okay. Ushirikina, fitina, unafiki na mambo mengi mabaya yameongeleka sana kuhusiana na mziki wetu wa Bongo Flava. Wewe unalitizama kwa jicho lipi?
Yaani sijawahi kuwa muumini Baba Star. Sijawahi kuwa muumini wa hayo masuala kwamba kuamini kuna vitu kama hivi mtu anaweza akafanya ushirikina.
Unaamini kwamba
Ipo, huwezi ukapinga. Wazee wa zamani walikuwa na busara nyingi sana, so wanaposema lisemalo lipo, kama halipo basi laja. Inawezekana upo, kama haupo utaingia hadi kule.
tutegemee Goliati pia kuwa muumini mzuri katika mambo ili mambo yetu yaweze kusonga mbele? Goliati, hii ndo BM Online TV na hivi sasa tuko kwa ajili yako leo hapa Kisesa. Nashukuru umetukaribisha ukanipa mtoto mzuri sana.
Tu kama hivi vinapatikana Baba Shop.
Hatari. Hatari.
Yeah.
Nipe connection iliyopo kati ya Goliati na Kiss Babas.
Kiss Barber Shop ni sehemu ambayo Goliati mara nyingi inakuwepo kwa masuala ya muonekano kama hivi, unajua natakiwa ni look like a star napotokea labda na interview sehemu, napotokea labda sehemu za watu, inawezekana ni sherehe za kawaida. Goliati ana vitu vingi sana, nyingi sana, ana ndoto nyingi sana za kuweza kufika sehemu kubwa zaidi. Kwa hiyo ni kazi juu ya kazi. Goliati tumeamua kufanya kazi, acha tufanye kazi. Kuna project zinakuja, yani kama walivyonisupport mwanzo, wazidishe support mara mbili mara tatu ili waweze kumtengeneza Goliati yule wamtakae pia.
Asante, tunataka tuangalie pia kitaa kinamkubali vipi Goliati. Tutapita mtaani kwake, lakini pia usisahau kuingia katika kurasa zetu za YouTube itafute BM Online TV, subscribe, usisahau kubonyeza kengele ili uweze kuwa unapata vipindi vyetu kila vinavyotoka pamoja na habari nyingi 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 zinazotoka kila wakati. Nimesema hivi, usisahau kuingia katika YouTube ukaandika BM Online TV, ukasubscribe na kubonyeza kengele ili taarifa zote zinazotoka uweze kuwa ukizipata kila wakati. Na baada ya